Na nukuu, wenye viti wetu, wagombea wetu kwenye mitaa na vijiji wakae wenyewe wafikiri nini watafanya katika maeneo. Yaani, hebu sikilizeni, chama cha siasa kinaingia kwenye uchaguzi, hakina mambo yoyote ya kuzingatia, hakina ilani yoyote inayotekelezwa, hakuna mambo maalum inayotoa kwa wagombea hao. Alipoulizwa ilani, amekiri hatuna ilani, si tunataka tu watu wetu, mtu yoyote aliyeko pale atakayepewa nafasi akae afikiri fikiri namna ya kuendesha shughuli pale. Sasa hivi mwenyekiti ambaye akipatikana wa upinzani pale ameshaelekezwa na kamanda mkuu akae afikiri fikiri. Ikitokea diwani anamwambia hapa tunatakiwa kujenga shule, ili afikiri fikiri, jibu la haraka, hakuna kujenga shule. Uongo kweli? Mgombea huyu akishinda, tunataka kujenga zahanati katika kitongoji chetu, katika kijiji chetu. Hivi kwa sababu kamanda mkuu kamwambia afikiri fikiri, akienda diwani wetu akasema tunataka kujenga zahanati, jibu la haraka si kwamba hatuna mpango wa kujenga zahanati. Uongo kweli? Sasa kwa nini tuhangaike na watu ambao hawana ilani, hawana dhamana, hawana wajibu? Naomba 27 Novemba pelekeni kura nyingi kwa wagombea wa Chama cha Mapinduzi ambao ilani yao inatekelezwa na ambao wagombea hawa Chama cha Mapinduzi kimetoa tamko na maelekezo namna ambavyo serikali na Chama cha Mapinduzi imefanya kazi na mipango gani inatakiwa kufanya. Wapeni kura wagombea wa Chama cha Mapinduzi. Na nukuu, wenye viti wetu, wagombea wetu kwenye mitaa na vijiji wakae wenyewe wafikiri nini watafanya katika maeneo. Yaani, hebu sikilizeni, chama cha siasa kinaingia kwenye uchaguzi, hakina mambo yoyote ya kuzingatia, hakina ilani yoyote inayotekelezwa, hakuna mambo maalum inayotoa kwa wagombea hao. Alipoulizwa ilani, amekiri hatuna ilani, si tunataka tu watu wetu, mtu yoyote aliyeko pale atakayepewa nafasi akae afikiri fikiri namna ya kuendesha shughuli pale. Sasa hivi mwenyekiti ambaye akipatikana wa upinzani pale ameshaelekezwa na kamanda mkuu akae afikiri fikiri. Ikitokea diwani anamwambia hapa tunatakiwa kujenga shule, ili afikiri fikiri, jibu la haraka, hakuna kujenga shule. Uongo kweli? Mgombea huyu akishinda, tunataka kujenga zahanati katika kitongoji chetu, katika kijiji chetu. Hivi kwa sababu kamanda mkuu kamwambia afikiri fikiri, akienda diwani wetu akasema tunataka kujenga zahanati, jibu la haraka si kwamba hatuna mpango wa kujenga zahanati. Uongo kweli? Sasa kwa nini tuhangaike na watu ambao hawana ilani, hawana dhamana, hawana wajibu? Naomba 27 Novemba pelekeni kura nyingi kwa wagombea wa Chama cha Mapinduzi ambao ilani yao inatekelezwa na ambao wagombea hawa Chama cha Mapinduzi kimetoa tamko na maelekezo namna ambavyo serikali na Chama cha Mapinduzi imefanya kazi na mipango gani inatakiwa kufanya. Wapeni kura wagombea wa Chama cha Mapinduzi. CCM ndio chama chenye dhamana na wajibu wa kuwaletea wananchi maendeleo. Wengine wale hawana dhamana yoyote. CCM ndio yenye dhamana, wengine hawana dhamana. Na ndio maana tukisema dhamana yetu ni kuwaletea wananchi maendeleo, Dhamana yetu ni kuangalia makundi ya wajasiriamali, mama ntilie, boda boda, mikopo ya 4%. Sasa ile 442 tuna dhamana hiyo. Wale wenzetu mliwahi kusikia Mbowe anaongelea habari ya 10% ya mikopo? Mliwahi kusikia Chadema anapigania mikopo kwa kina mama? Mliwahi kusikia Chadema anapigania mikopo kwa vijana? Ni kwa sababu hawana dhamana hiyo, na wanajua ukiwawezesha vijana wakipata shughuli za kufanya, ukiwaambia maandamano hawatokuja. Kwa hiyo ndio maana wanakuambia komaa kamanda, komaa kamanda. Yaani wewe usiwe na biashara, usikope, komaa. CCM ndo chama pekee chenye dhamana ya kuja na wajibu ya kusaidia akina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Wenzetu wale hawana. Kwa hiyo tunaomba safu ya wenye viti wa vijiji na mitaa ili waungane na madiwani kuweza kutekeleza dhamana hiyo ya miradi midogo midogo iliyopo katika mitaa yao, katika kata yao. Wagombea wanaofaa ni wa Chama cha Mapinduzi. Kwa Chama cha Mapinduzi kinaona uchaguzi huu ni muhimu sana, lakini na mimi naomba nisisitize, ndugu zangu wana Kigamboni, uchaguzi wa serikali za mitaa ni muhimu sana. Uchaguzi huu ni maisha yetu ya kila siku. Uongo kweli? Uchaguzi huu tunaenda kupata viongozi ambao hawa viongozi tunaishi nao kila siku. Uongo kweli? Uchaguzi huu ni muhimu kwa sababu ukiwa na ndugu yako anatakiwa dhamana mahakamani, si anahitaji barua serikali ya mtaa? Uchaguzi huu tunaenda kuwapata viongozi ambao Dr. Samia Suluhu Hassan akileta fedha madarasa atatakiwa kujenga, anayeonyesha wapi tujenge, si mwenyekiti wa serikali za mitaa? Uchaguzi huu ni muhimu. Dr. Samia Suluhu Hassan anapoleta fedha za zahanati, kituo cha afya, ardhi hiyo si anayo mwenyekiti wa serikali za mitaa? Uchaguzi huu ni muhimu. Hata unapotaka kwenda benki, si lazima upate barua ya utambulisho, anayetoa si mwenyekiti wa serikali za mitaa? Kwa hiyo ninaposema uchaguzi huu tunawachagua watu muhimu ambao tunakaa nao, tunaishi nao mtaani, ambao ndio kichocheo na nyenzo kubwa ya maendeleo katika maeneo yetu. Kwa hiyo lazima muangalie kwamba ni aina gani ya wagombea ambao tukiwachagua hawa itakuwa suluhisho la matatizo yetu, ni watu ambao tutashirikiana. Mimi nataka niwashawishi tumewaletea wagombea wazuri ambao wagombea hao wanafanana na utatuzi wa kero za wananchi katika maeneo haya. Wagombea hao ni wa Chama cha Mapinduzi. Wenzetu wale hata majina yao hayafai kusema hiki chama ndo cha demokrasia, wakati hata wagombea wao hawajulikani wanapatikana vipi. Moja ya sifa utaambiwa kamanda huyu, kamanda achukue mtaa huyu, mnamuonaje? Anaweza kuwa binamu, mjomba, shangazi, si nani. Kwa hiyo anapeana tu kamanda apewe mtaa. CCM ndo chama chenye demokrasia ya wazi namna ya kuwapata wagombea. Na katika hili nitalisemea kwa mchakato huu wa CCM. Nataka niwaambie Watanzania mnaotufuatilia, CCM imewaletea wagombea safi ambao wako tayari kuwaletea maendeleo. Mgombea utakayemuona kama mjumbe, mgombea utakayemuona kama mwenyekiti wa mtaa, Mgombea utakayemuona kama mwenyekiti wa kitongoji, mgombea utakayemuona kama mwenyekiti wa kijiji, hilo ni jembe, ni mtu safi aliyeteuliwa na Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Hao wengine wameokotana tu huko kwamba komaa kamanda mtaa tunakuachia. Hapana, hatuhitaji watu wa aina hiyo. Ndugu zangu, baada ya hapo kilichofuata ni uteuzi wa wagombea. CCM baada ya kura za maoni tumeteuana, na kama mlivyoniona tumepita kuweka mambo safi, tuko pamoja, tukateua wagombea, na wagombea wenyewe ndio hawa wako hapa. Tumewaletea wagombea, lakini kikubwa CCM kama chama kiongozi, chama kilichopo madarakani, lengo la chama ni kushika dola. Naomba nirudie kutangaza, CCM kwa kuelewa hilo, hakuna nafasi tumeacha wazi. Tumeweka kila nafasi mgombea nchi nzima.